Za Rais John Magufuli alizozifanya hivi karibuni katika Wizara ya Fedha na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili zimepata tafsiri tofauti katika jamii. Lakini je, kumekuwa na mabadiliko gani huko alikotembelea? Mwandishi wetu Jamali Hashim amefuata nyayo za Rais Magufuli kutafuta majibu.
Safari ya rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ilianzia hapa katika eneo hili la Ikulu kutembelea wizara na sekta mbalimbali. Na kwanza siku ya Ijumaa alianza na Wizara ya Fedha, kitengo cha hazina. Ofisi ya Wizara ya Fedha hii ni moja ya ofisi ambazo Mheshimiwa Rais wa serikali hii ya awamu ya tano ametembelea. Na sasa tumefika hapa ili kuzungumza na kuangalia kwa namna gani ufanisi umeongezeka wa utendaji kazi. Hii ni moja ya ofisi ambayo ameitembelea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli siku ya Ijumaa. Na hapa ni idara ya bajeti. Nimefika hapa ili kuangalia kwa namna gani shughuli zinavyoendelea hapa, nikiwakuta baadhi ya viti ama ofisi zile ambazo walikuwepo hawapo, tayari watu wamesharejea na shughuli zinakwenda kama kawaida kama unavyoweza kuona hapa. Siku ya Ijumaa ulikuwa wapi?
Nilikuwepo ofisini, nilikuwa jengo la pili. Mheshimiwa Rais alipoingia ndani, basi ilibaki hatuweza kuingia ndani tena. Kwa hiyo alipotoka tulirejea ofisini.
Na basi kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja hapa akaona hampo, na kwa muda ule wa kazi alihisi kwamba watu wanatoroka kazini.
Hatukuwa tunatoroka kwa sababu nature ya kazi zetu, tuna majengo mawili, tunatoka jengo hili na ile lingine. Sasa unapeleka kazi kule unarudi, then mheshimiwa alipoingia ndani, kwa hiyo tukawa tumebaki nje tu.
Ujio wake unautafsiri vipi?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu inaleta changamoto, wafanyakazi wajue wajibu wao na kuwepo katika maeneo ya kazi kwa muda unaotakiwa.
Asante. Naam, naye bwana mwingine hapa na yeye alikuwa hayupo katika siku hiyo, na sasa nimemkuta ofisini hapa. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Wewe bwana ulikuwa wapi?
Mimi siku ile nilikuwa jengo la pili ile la Akjen. Unajua hapa kazi zetu tunavyofanya, tunaandaa document kama hizi hapa ambazo tukishaandaa tunamaliza tunapeleka kwa Akjen kwa ajili ya kuandikiwa ex-check. Kwa wakati nipo kule Mheshimiwa Rais alikuwa amekuja, basi kwa hiyo baada ya kuja tukawa tunashindwa kuingia ndani ili aendelee kufanya shughuli zake, lakini tulikuwa tunapeleka document kama hizi. Kwa baada ya kuondoka tukawa tumerudi tena ofisini kama kawaida, tukaambiwa tu kwamba Mheshimiwa Rais alikuja, basi tukakaa kama hivyo.
Ujio wake wa kushtukiza namna hiyo unautafsiri vipi?
Na tafsiri vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza ikawahamasisha watu, hata kama watu wana tabia ya kuweza kutoroka, inakuwa wanaweza kurudi ofisini wakakaa kama kawaida. Ni nzuri.
Mheshimiwa Rais ameleta changamoto kubwa, nidhamu ya kazi sasa naona ipo. Watu ile taratibu za kusema kwamba wanaingia kazini muda wanaotaka sasa hivi haupo, na nadhani maelekezo yashatolewa kwa viongozi na watendaji wote kwamba tuheshimu kazi.
Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Rais alifanya ziara yake jana hapa ya kushtukiza, ambapo pamoja na mambo mengine ameweza kutembelea katika wodi za wagonjwa na kuzungumza na wagonjwa pamoja na watendaji wa hospitali hii.
Na kutoa maagizo jana jioni kupitia kwa katibu mkuu kiongozi kwamba tuhakikishe mashine ya CT scan pamoja na MRI zinaanza kufanya katika kazi katika kipindi cha wiki moja mpaka mbili.
Labda tu kwamba hatukupata taarifa, kwa hiyo ile protokali ya kumpokea kidogo tunajifeel guilty kwamba tungeweza kupenda tumpokee, tumshike mkono, lakini tusimuone tu yuko ndani.
Sio sahihi kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake ya kazi na anatakiwa kuwajibika bila kulazimishwa, bila kusurutishwa.
Sasa baada ya kutoka Wizara ya Fedha na kutembelea hospitali hii ya Taifa ya Muhimbili kwa kufanya ziara ya kushtukiza, wapi panafuata? Wizara ya Elimu au bandarini? Tusubiri. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.